Yes, bana tajiri ambaye anawapa tabasamu kubwa sana na furaha mashabiki wa Young Africans, namzungumzia GSM. Jana amezungumza kuelekea kwenye mechi ya wape tabasamu kati ya timu Kibwana Shomari dhidi ya timu Dickson Job, mechi ambayo itafanyika siku ya kesho kutwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 na itafanyika pale mkoani Morogoro. Sasa tajiri kwa maana ya GSM siku ya jana alizungumza pia akichagua upande wa wapi anakwenda kushangilia hasa akisema kwamba yeye atakuwa upande wa timu Kibwana Shomari na tukutane pale Morogoro kwa ajili ya mechi ambayo inakwenda kufanyika. Huyu hapa akizungumza, kama ukupata nafasi hasa ya kumsikiliza kile ambacho amekizungumza.
Assalamu alaikum. Mimi ni timu Kibwana, nitakuwepo Jumamosi. Yanga bingwa.
Yes, lakini mbali na kile ambacho amekizungumza pia bado timu zote hizi mbili zimeendelea kutambiana na kila mmoja akitoa listi ya baadhi ya wachezaji ambao wataonekana kwenye hizi timu, timu Kibwana na timu Dickson Job kwenye mechi ambayo itafanyika tarehe 22. Wape tabasamu, smile change everything, imeandikwa hivyo, wakiamini kwamba tabasamu linaweza likabadilisha kila kitu. Sasa upande wa Kibwana Shomari, miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye timu yake yuko pia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, beki wa kushoto ambaye tayari alishaweka bayana kuhusiana na uwepo wake kwenye mechi ambayo itafanyika tarehe 22. Lakini pia mbali na Mohamed Hussein Tshabalala, pia kwenye hiyo listi anaonekana pia Simon Pigodi Msuva yupo timu Kibwana Shomari, naye pia ameshathibitisha kuwepo kwenye hiyo mechi na atakuwa upande wa Kibwana Shomari. GSM kama ambavyo nimekutajia hapa, naye atakuwepo, tajiri wa wananchi Young Africans, na atakuwa upande wa Kibwana Shomari. Lakini pia nimeona watu wako wengi sana mpaka makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji yuko upande wa Kibwana Shomari. Kuna Mukoko Tonombe naye pia yuko nchini hapa na atakuwa upande wa timu Kibwana Shomari, na Kibwana ameweka bayana pia kuhusiana na uwepo wake katika kikosi hicho. Lakini kikosi cha Dickson Job ambacho kocha wake ni Ali Shaban Kamwe pia wenyewe ameweka listi ya wachezaji ambao watakuwepo. Nilikuwa naangalia hapa naona kwamba mapema kabisa siku mbili zilizopita Ali Kamwe alimtaja Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kwamba atakuwa upande wa timu Dickson Job. Lakini pia kuna nyota ambao wametangazwa usiku wa jana kuamkia leo. Nyota kama Mtasigwa Adolf wa Azam FC anatajwa kuwa upande wa timu Dickson Job. Kama itoshi pia kuna Prince Dube amekuwa akisumbua sana kipindi cha hivi karibuni bwana Prince Dube, na inatajwa kwamba yuko timu Dickson Job, na Ali Kamwe alichagiza zaidi akisema timu Job mpo, tuliwaambia yule mtu mfupi ugomvi hauwezi akabisha, sasa mpeni salamu timu yetu, striker ni Prince Dube, akiandika hivyo pia kwa Dube yuko timu Dickson Job. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini kwa upande mwingine ametajwa nyota mwingine kama Edwin Balua kutoka Simba, naye pia atakuwa timu Dickson Job kwenye upande huo, lakini pia Abdul Sopu kutoka Azam naye pia yuko timu Dickson Job. Na kauli ya mwisho ambayo amezungumza hapa Ali Kamwe amesema kwamba Ali Shaban Kamwe, leo ndo nimegundua kwenye majina yangu matatu hakuna herufi C kabisa, nimelia sana. Bila shaka anachagiza kuhusiana na swala zima la usajili bana. Hivyo ndivyo ilivyo team Dickson Job na team Shomari Kibwana ama Kibwana Shomari. Weka comment chini tuweze kwenda vizuri kabisa, lakini kizuri cha kufahamu na kutambua ni kwamba Happy Madini wanapatikana Mwanza hapa hako Mwanza Hotel, kwa maana ya New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Wanatoa huduma mbalimbali za saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali, hereni, bracelet, kuna mawigi ya kisasa, smartwatch, lakini pia pete zinapatikana pia. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, uwe na wakati mwema.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.